Jakababa, oh, 1 hour. Mr. Speaker, oh, naambia wazee, sijaenda jina ya mtu. Kama ulitumia uzee yako vibaya, usiwahi wekelea Raila Amolo Odinga tena. Na hii ni ukweli yenye iko. Ukiangalia wazee wote wenye wako Nairobi wanachukia Raila Amolo Odinga, si ati kitu ingine. Juu walikuwa kwa serikali wakatumia pesa yao vibaya. Saa hii wanakuja kulia Raila Amolo Odinga. Kumbafu nyinyi. Mr. Speaker, naingia kwa mada number 1. Upinzani iko vacant. Sisi Raila Amolo Odinga hakutengeneza opposition. Saa hii hayuko. Ukiona unaweza kuwa kwa opposition, toka mapema. Chukua. Hatuko. Raila ameingia kwa serikali. Iko vacant. Wale wanajifanyanga dume, nyinyi ni dume. Sawa, Raila amewacha. So mchukue. Bado mnamfuata tu. Na mnataka mtaki Raila Odinga. Saa hii imefika wakati baadhi si Raila hii miaka zote inakuwa opposition inakuwa nani? Si ni Raila. Na Raila ametoka kwa opposition akaingia kwa serikali. Ndio sasa watu pia watoke wasema Raila umetoka, umetuachia. Mahali Raila yako wanamfuata hapo na bado wanasema Raila ni mbaya. Baba sikilia hapo, watakuja tu mahali huko. Sisi kama Wajaluo tuko kwa serikali, hatuko kwa serikali, hatujui. Sisi bora tuko tu. Ruto anafanya afanyi, hatujui. Lakini tutajua. Hii nataka niwaambie baba yetu Raila Amolo Odinga. Kuna place nyingine tumetegwa nayo. Unakumbuka kuna mama alisemaga pale Kisumu ati vitu zangu zimeenda na maji. Tunangoja serikali saidia. Ati raundi tumeona Kisumu ati vitu zangu zimeenda na maji mbio mpaka Kisumu. Juu saa hii tuko kwa serikali tuna kila kitu kwa sawa. Kama itafanyika mwenye tutalilia ni nani? Raila Amolo Odinga. Wewe mnyonge mwenye uko hapa, mwenye unaniangalia hapa, vitu zinapangwa na wewe hujui. Ikifika 27 utaambia amuka asubuhi, pigia nani kura. Wewe na ujinga yako na wewe na ujinga yako kwa line tudung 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 tudung. Ulisema tulipigia nani? Hata hujui mwenye unafaa umpigie, unauliza. Unafinyiwa 200 kwa mkono. Pigia nani? Pigia nani? Wewe na ujinga yako hata hujui. Umesema nipigie nani? Juu ya 200. Juu ya 200 peke yake. William Samoei Ruto kuenda nyumbani 2027 ni rahisi na tena ni ngumu. Mr. Speaker, tukiwacha ukabila na ujinga mingi, asubuhi na mapema William Samoei Ruto nyumbani. Na tukisema tukila tene, tukiangalia baadhi tumekuwa kwa nje sana na tumeingia na tutoki, upende usipende, hata ubebe sira zako zote, Ruto atarudia. Juu Raila sasa hakuna Raila, hakuna kitu Raila anataka. Asimame asisimame. Hakuna Raila hata asimame 2027 na lose. Tutaingia kwa serikali bado. Tutakuwa number 2 na tufanye ni tufanye handshake tutakuwa. So wewe nani mjinga? Ni wewe. Na mimi najua hiyo ni akili yangu. Raila akisimama president 2027 na Ruto pia kwa ballot. Hizo kura mbili ni ya mtu moja. Ukipigia William Samoei Ruto ni kama upigia nani? Raila Amolo Odinga. Juu Raila najua baadaye nipate nisipate ni kwa serikali. Nani anaumia? Mwenye ako chini.
Juzi kuna watu waliongezwa kwa serikali tena. Niambie Aslam gani jina yake lilipatikana pale? Iko wapi? Ndio raia sisi pia tunasema Baba Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto. Sisi pia vijana tunataka uungano ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto itasaidia kijana na nini? Itasaidia mnyonge na nini? Raila kuungana na William Samoei Ruto, gharama irudi chini, hiyo ni sawa. Lakini Raila akiungana na William Samoei Ruto, maisha ni ile ile tu, hakuna kitu imetusaidia nayo, hakuna. So Raila akiungana na William Samoei Ruto, school fees irudi chini, ni sawa, tunasema ni sawa. Lakini Raila akiungana na William Samoei Ruto, school fees ipande, hiyo sasa ni kama rafiki. Raila na Ruto ni marafiki, ni marafiki. Hiyo ni yao, itusaidie. Nakumbuka Sifuna wakiwa Matangu Ukambani. Sifuna alisema ati vitu alisign ni watu wasipotee. Unasikia watu wasifanye nini? Wasipotee. Mimi kama Omosh najiuliza, watu kupotea Kenya na uchumi ya Kenya inaingilia aje? Na bado mnakuja kutuambia hapa ati Oparanya akuwe deputy president ya William Samoei Ruto. Hiyo pia ni ndoto, iwezekani. Na wenye wako na shida sana sana ni watu wa Mount Kenya. Nyinyi ndio mko na shida zaidi kutuliko. Juu saa hii hata mtu wa Mount Kenya achukue mtu kutoka Luo Nyanza akuwe running mate wake, atapata kura huyu running mate wake peke yake, hakuna Jaluo atapiga kura. Which means kuna kitu tumeweka kwa akili yetu. Babe Raila Amolo Odinga aliuza sera zake, akasema zake zote, wakasema tafadhali heri William Samoei Ruto kuliko Raila Amolo Odinga. So sisi pia si ati kuna kitu Ruto anatufanyia ya maana, ati Luo Nyanza imechange. Hapana, tunafurahia tu hivyo tu. Hiyo ni ukweli yenye iko. Hata kuuliza Mjaluo ati Ruto amekufanyia nini, unampigia kura 2027, ajui. Anasema Ruto ni president tu. Kama mtu anatoka Mathare anafuata William Samoei Ruto mpaka hapa Donholm, anatembea miguu. Na ukimuuliza ati bwana, kwa nini unafuata Ruto? Anasema ati Ruto ni mbaya. Ametoka Mathare, ametembea mpaka Donholm, na bado nakuambia Ruto ni mbaya. Na kitimleta hapo ni kuambia William Samoei Ruto ati hiyo ni uongo peke yake tu. Akiambia William Samoei Ruto hiyo ni uongo, tena hapandi gari, anatembea miguu mpaka wapi? Mpaka Mathare. Wakenya tuangalie mbele na tuangalie maisha yetu ya kesho. Mr. Speaker, seconds 30 nikimalizia. Mambo ya ukabila. Mambo ya ukabila ni kitu mbaya zaidi kwa nchi yetu ya Kenya. Mambo ya ukabila. I think venye siku zinaenda, venye watu wanakomaa akili. Lakini naona wanaume wengine pia kulingana venye wanaongea hakuna kitu kina change kwa maisha yao. Ni hivyo, ni hiyo hiyo tu kile naongea leo, tena nafanya nini, anaongea kesho. Ya mimi najua nitaingia kwa matumbo zenyu. Mimi kwa almost 1 hour. Oh, nimejua familia yenye nimefanya nini, nimetoka. Ukiona mimi ndio nikufurahishe, nichukue tu hizo microphone nikuje nibebe. O unirecord. Nitusi Raila Amolo Odinga ndio nikule. Kana pesa yako. Na wewe mwenye unalipwa ukuje tusi Wajaluo wenzako, utusi kabila yako, tumia akili wewe. Wewe mwenye unatumika na kabila ingine kutusi kabila yako, usifikiria Wajaluo wenye kama tunakuwa wajinga. Tumika tu, lakini one day utapatikana na hawa hawa tu. Hawa hawa tu Hawa watu huona kupigia kelele hawa watu. Wewe kulipa utusi Jaluo venye unataka. Tusi tu. Asante sana Mr. Speaker.